Sasa kuna kitu uko nacho bwana yako hana. Unasikia wamama? Uko na kitu bwana yako hana, na hiyo naona bwana yako hana ndio kazi yako kwake. Eh? Halo. Sasa two wrong cannot make right. We ni msaidizi ya bwana yako, sasa umekataa kumsaidia. Hey. Kuna mwingine juzi aliniambia bwana yake aliona bwana yake anaangalia wamama huko nyuma, akaenda akanunua hiyo kididi nguo. Hey. Sasa bwana yake akamwambia, si mimi nakujua hata ukiwa huna nguo. Sasa hiyo idea si nzuri, eh? Lakini angalia bwana yako uone, eh? Kama sasa mke wako tumekuja naye kwa gari. Sasa ukiona macho yanaenda huko, anza story, eh? Anza story, eh? Halo, ujaribu kumconvince, sababu wanaume ni kama watoto, ni kama watu hawana akili, eh? Sijui ni kurogwa na wanawake, eh? Hata anatembea tu na ile anaangalia ni ng'ombe kuliko mke wake. Ni sijui ni kurogwa mlirogwa ama ni nini. Hata ukiona ile kitu anaangalia na uone mke wake, mke wake yuko juu, ile ni sukuma tu, lakini macho sijui ni kurogwa ama ni nini. Ah. Sasa wewe unaambia bwana yako angalia mbele. Angalia mbele, usimletee kisirani, usitake ajue umejua. Muwe werevu kama ng'ombe, eh? Kama nini? Kama nyoka. Kwa hivyo ukishajua hiyo, ukitaka kujua wewe ni mwanamke mzuri, unajua nyumba yako, sawa? Unajua mzee anakunywaga chai kikombe gapi kwa wiki, hmm? Halo? Eh? Sijui nasikia kuna uji power, eh? Kuna njogu, nunulia mzee njogu, eh? Oh, guy. Evi ndani oye ama goja, sikiliza, sikiliza. Halo, mambo mengine sitaki Mungu hapo kwa bedroom yangu. Ai, hata mara iko sijaribu kuja kwa bedroom, eh? Si Mungu alifunika mwanadamu uchi wake, sasa akuje kukuona kwa uchi wako, eh? Mind your own business. Usiseme ati roho atafanya, ati Holy Spirit I pray mke wangu aridhike. No, no, no. Kula jogo, kula nini, naye wa mama pika chakula. Unaona ni kwa nini Mombasa kuna mapenzi ya Mombasa iko juu. Mombasa mapenzi iko juu. Ukiingia tu kwa mlango, karibu pole. Oh, karibu pole. Utapewa kama karibu 10. Ukifika kwa kiti umewekewa slippers. Pole. Anapiga magoti, anakushika hapa magoti, pole. Umechoka. Waonekana unchoka leo, pole, unchoka. Unchoka. Unashikwa hapa hivi, nini hii? Unchoka kweli. Pole. Ushawekewa maji hapo na taweli na slippers. Ukaoge kwanza na kutengezea kahawa. Leo kahawa naipika. Leo mzee utaona pika sasa nakujua, nitakutengenezea yenyewe. Mzee gota hapa. My friend, hiyo nyumba hiyo hiyo hapo. Sasa ukija huku kwetu Murang'a, oh, unaingia kwa nyumba, mama anafua nguo pale, anaanika hapo. Unaingia kwa nyumba peke yako, kuna mtu ako pale nje, unachukua remote unaweka kwa TV, mama anaingia, eh? Naenda jikoni, eh? Anafanya vitu zake huko, eh? Surely. Unajua hii wanaume ni wasimu. Kabla wewe kuja kwake alikuwa na malaika wengine mbele yako, ako na kompyuta. Hawa Wako na kawasimu, anakupima huu ni Wangari, huu ni Mwikali, huu ni Akinyi. Sasa ukitaka kuwini mwanaume ni utoe hawa wako ndani, sawa? Maana kuna wengine walikuwako. You do your things kwake ndio muwini mind. Hatuongei mambo ya shetani, tunaongea mambo ya mundu kwa mundu, mundu kwa mundu. Yeah, ni mtu, hata si malaika hapo, ni mtu kwa mtu. Yeah. Sasa huyu mzee hata akienda anasikia, lakini mwingine anasema hebu nipeni maji, shika, pelekea babako maji. Katoto kanapewa kikombe, kanaleta kidole iko kwa kikombe na maji inamwagika. Kule Mombasa unapigwa magoti na karibu karibu, eh. Kule Mombasa ukinunua nyama nusu kilo ikikarangwa pale unawekewa mbili kwa kasahani ya sosa. Angalia kama hii imeiva ama iko na chumvi. Tuwili tu tutatu. Huko kwetu ni yeye atoe aoje chumvi apatie mtoto wake, na unangoja na uko pale unasoma gazeti. Kutoka hapo unakula bucheri, unanunulia mitura na matumbo, mnapelekea watoto mitura. Maana nyama ukinunua, huyu mtu mwanaume mko naye kabla kukuoa anajua nusu ni kipande gapi ikikatakatwa, anajua. Kwa hivyo make sure ukatakate umpatie tuwili kwanza kwa kasosa, awache kusoma hiyo gazeti. Anasoma hata saa ingine imeinama, maana si kusoma, anasoma ni kuangalia vile. Hello, muwe wajanja. Sasa ukitaka kuwini bwana yako, make sure. That's why mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Hata hizi nguo nimevaa ni mama amenitolea. Nilikuwa nimepanga kuvaa zingine, akasema hapana, vaa. Nilikuwa navaa white, akasema hapana, vaa hii. Basi nikavaa, nikasema that's okay, ndio kazi yake. Hello, hello, tuko sawa? Wamama, ukishindwa na bwana, ukishindwa na mpango wa kando, don't come to church where I am. Fungua kanisa yako ya mpango wa kando. Nini utashindwaje? Hii mafuta nakupatia ni ya bure. Nini? Hakuna pepo itakutoa kwa nyumba yako. Hakuna. Hakuna liwalo na liwe. Yeah? Listen. Nasema hivi. Nataka tutafute Mungu sasa, hata mimi mwenyewe. Niko na mjengo kule Jerusalem City, Kajiado, nyumba nime